Karibu katika ibada mahubiri ya ibada ya leo. Kichwa cha somo la leo kinasema nyimbo au mziki wa gospel ni machukizo kwa Bwana. Nyimbo au mziki wa gospel ni machukizo kwa Bwana. Nyimbo au mziki wa gospel ni machukizo kwa Bwana. Tutaithibitisha kwa maandiko. Tuanze kwa kusoma kitabu cha tuanzie kwenye mstari ule, mstari tutaurejelea baadaye. Tuende katika kitabu cha Amos. Amos kwenye wale manabii wadogo, wanaitwa manabii wadogo lakini neno la Mungu hakuna neno dogo. Some ule mlango wa 5 mstari ule wa 20, some mstari wa 23. Amosi 5:23. Amos 5:23. Biblia inasema niondoleeni kelele za nyimbo zenu kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Mungu anamtuma nabii Amos, anawatuma na manabii wengine akisema kwamba hataki nyimbo za hao watu. Je, Mungu hapendi kuimbiwa? Mungu anapenda kuimbiwa. Ila kuna nyimbo na Biblia inazieleza ambazo ni kelele kwa Mungu na ni machukizo kwa Mungu. Ndio sababu tunasema mziki wa gospel, ule unaitwa mziki wa gospel ni machukizo kwa Bwana. Je, wewe tuanze kwa haraka kujiuliza. Mungu anaongea kupitia kwa kinywa cha Amosi. Anatoa ujumbe anasema naomba hao watu waache kuimba, sitaki kusikia nyimbo zao. Je, haiwezekani kwamba jambo hilo likawa lipo katikati yetu siku za sasa? Litakuwepo kwa vyote vile. Shetani hajaacha kuanza kuishi duniani. Na jinsi muda unavyoenda ndipo uovu unavyoendelea kuongezeka. Kwa hiyo tunaona kwamba kama vile Mungu alivyoonya akasema kwamba hawa watu wananiimbia lakini hizi nyimbo sizitaki na naomba waache. Vile vile ujumbe leo unasema mziki wa gospel ni machukizo kwa Bwana kama yalivyo machukizo aliyosema Mungu kwa kupitia kinywa cha Amos nabii. Kama utangulizi tu na tunaenda kwenye undani kabisa wa maandiko kwa sababu mstari mingi sana na nitajitahidi niende haraka vile vile. Wiki kadhaa zilizopita nadhani kama 2-3 hivi tulihubiri somo lililokuwa linasema injili za kijamii au social gospel. Injili zilizojaa kwenye makanisa na kwenye ma TV na mahubiri mbalimbali za kijamii zinazoongelea vitu vya kimwili tu. Zinaongelea baraka, zinaongelea uponyaji, zinaongelea sadaka, zinaongelea saikolojia, zinaongelea falsafa, zinaongelea vitu vyote vya kijamii lakini husikii roho na uzima wa milele, hakuna wokovu, hakuna kulikiri jina la Yesu Kristo, hakuna kazi ya Mungu, ni vitu vya mwilini. Sasa zile injili za kimwili, injili za kijamii zina mbadala wake kwenye uimbaji leo hii unaoitwa gospel music au mziki wa gospel. Ule mziki unaitwa mziki wa gospel. Kwa sababu zile injili zinavyovisema, zinavyohubiri, mambo yanayojaza zile injili ndiyo hayo hayo yanayojaza hii miziki inaitwa miziki ya gospel. Sasa tukijua kwamba Mungu anaonya, anachukizwa na anamtuma Nabii Amos kwamba sitaki hao watu waendelee kuniimbia kwa jina langu. Kama wakitaka waende wakaimbe ndombolo, wakaimbe sebene huko kwingine. Lakini wanapokuja kwangu hizi nyimbo sizitaki. Vile vile na vitu tuyaseme leo. Kwa sababu tutaona kwenye Zaburi na sehemu nyingi nyingine, sehemu ya mwisho ya somo la leo, ni vitu gani Mungu anataka tuviimbe. Je, ndio hivyo vinavyoimba kwenye hiyo gospel? Mazingira yake ya kuimba ni yale yale. Vitu mtu anaweza okay, nitangulie kusema kwamba hakuna ubaya wa moja kwa moja wa kusema vitu vya kimwili tunapokuwa kanisani. Wakati mwingine tunavisema hapa. Namna ya kushinda magonjwa, namna ya kushinda namna ya kuomba, maisha yetu, mahitaji ya chakula cha kila siku. Na tulifundisha namna ya kuomba, kile chakula lazima tukile tukipata, lakini tumshukuru Mungu. Ni chakula cha mwilini kabisa, hakina uhusiano hata na wokovu moja kwa moja. Ila msingi mkubwa wa uhusiano wetu na Mungu uwe ni habari za uzima wa milele. Biblia inasema sisi ni wapita njia Hapa tulipo duniani kimsingi sio kwetu. Sasa haiwezekani miziki ile ya gospel na mahubiri yale ya kijamii yanaongelea vitu vya duniani asilimia 99.5 mpaka 100, halafu tuseme kwamba tuko salama katika hayo maeneo. Hata siku moja. Twende kama utangulizi tu, twende katika kitabu cha Warumi, baadaye tuende kwenye Wagalatia, alafu tuende kwenye somo lenyewe. Huu ni utangulizi kupata muktadha mkubwa wa wapi tumepata hili somo. Of course sehemu kubwa tumepata kwenye Amos, lakini twende katika muktadha mpana. Anasema katika kitabu cha, na nitangulia kusema zile nyimbo zinavutia. Kwa kufurahisha mwili zinavutia. Utasikia ile midundo inaenda vizuri. Utaangalia wale waimbaji. Kwanza nitangulie kuwaonyesha kabla sijaenda mbali. Tuangalie wale wanaoziimba. Huyu ni mwimbaji mmoja wa mziki wa gospel. Sawa? Huyu mnayemuona. Huwezi ukamtofautisha na mwimbaji wa duniani kwa jambo lolote lile, kwa mienendo yake. Na mapigo yake na muonekano wake na hata kampani zake. Huyu hapa. Huyu ndo huyo yuko na mwenzake wamesuka nywele. Wanamwimbia si roho wa Bwana sijui vitu gani. Huyu hapa. Huyu mpaka na pete la Kifrimason ninasikia ameanzisha kanisa. Mwanamke mmoja sijui anaitwa nani sijui nini, shusho sijui vitu gani. Mpaka anamulika na pete ya Freemason. Sawa? Lakini akitoka pale watu ndiye anayehudumia watu kwenye roho zao kwa miziki yake. Ukimwangalia tu alivyojipodoa podoa. Hutegemei kwamba hapa tuongelea anachokihubiri, anachokiimba. Tunaangalia tu yeye mwenyewe anafanana. Okay? Huyu ukimwangalia ukimwita kahaba hutakataa kwa sababu hana tofauti na kahaba aliyeandikwa katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 17. Aliyejipamba kwa madhahabu na kila kitu. Huyu hapa. Ndo huyu ukimwangalia kwamba huyu anamwimbia Mungu yupi na ndiye anayewalisha. Huyu naweza kusema ndo mkubwa kabisa katika uimbaji wa hizo nyimbo zao. Mziki huu Mungu anasema niondolee machukizo haya siyataki. Huyu ni mwingine wao. Huyu anaanguka mapepo kila kukicha. Ukimtafuta huyu hana tofauti na wale wacheza makahaba wote wale. Huyu hapa. Na hiyo huyu naye hii ni design ile ile. Unamwona kabisa kwamba hana ule mguso wa Mungu. Hana ule mguso wa Mungu. Ndio huyu. Huyu huwezi unaona kwamba anauinua mwili wake na hata maneno anayahubiri anayaimba. Kwa hiyo anakuwa amepishana na kweli za Mungu kwa vigezo vyote. Kwa vigezo vyote. Ili kwa tu ni kama utangulizi. Hebu tuende katika kitabu cha tuseme tutangulie katika unaweza kusema sasa lengo la somo hili ni nini? Kwa somo hili muda wote neno kubwa makusudi ya neno la Mungu. Chacha wokovu wa mara moja, mara nyingi ni kutuonya, mara nyingi ni kutuongoza, mara nyingi kutuimarisha, mara nyingi ni kutulinda na kutukinga na vitu vibaya. Ukisoma katika kitabu cha Warumi mlango ule wa 8. Twende 8 Rumi 8 tusome mstari ule wa 6. Biblia inasema hivi. Anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kulingana na neno la Mungu, vitu vinavyokwenda kimwili mwili. Kama mwili ni nini? Mwili ni ule utanashati, ule sijui kujipodoa na kupendeza, sauti zile zinazotoka ni kule kuonekana, kule kuinuliwa, kufanya nini? Vitu hivyo vyote na vionjo vya mwili, na mafanikio yanayoimbwa na vitu ukakuta vya roho na vipo. Nia ya mwili muda wote Biblia ni mauti. Kwa hiyo ukiona kuna kitu ambacho kinaongozwa na kimwili mwili, hata kama kinakufurahisha nafsi kweli kweli, Biblia inasema kinapeleka katika mauti. Ndio Biblia inasema. Sijaandika mimi. Unaweza kaenda mbele kidogo kwenye Warumi mlango ule wa 8, tusome ule mstari wa huo wa 8. Twende mstari wa 13. Biblia inasema hivi. Anasema kwa maana mkiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa roho mtaishi. Kulingana na neno la Mungu, tukiishi kwa kufuata maelekezo ya mwili au kwa vitu ambavyo vimebebwa bebwa na mwili, Lengo letu, mahitaji yetu ni kufa. Sasa kimsingi mstari sio mstari mtamu kusoma kwa fikra za kimwili vile vile. Lakini umo kwenye Biblia. Kama watu wengine hawausomi, kwa nini sisi tusiusome? Je, tutakuwa tunajitendea haki gani au wema gani? Unaona kwamba nia ya mwili ni mauti. Ukifuata vitu vya mwili, ukifuata nyimbo zenye kufurahisha mwili, hizi nyimbo wote tukubaliana kwamba zinafurahisha mwili. Biblia inasema zinatupeleka katika mauti, zinapeleka katika uzinzi, uasherati, na ukipeleka katika tamaa. Zinakupeleka katika tamaa. Huyu aliyejipodoa akajifanya na mwimbia Mungu, wale watakao kuwa na maangalia washabiki wake watataka bila kuwa hata na uwezo wa kujipodoa. Labda na yeye amefanya hivyo. Kama ni kuiba, kama ni kujichafua namna gani ili kusudi aweze afanane kama huyo, maana yake anakuinua katika tamaa ya mwili. Na lengo ni mauti. Lengo la gospel na utapata huhitaji kuambiwa na wao, lakini utasikia tu na utaona ile mienendo. Lengo lao ni waweze kuonyesha, kuonekana walivyo walembo. Akiwa naimba anakuwa analemboa kweli kweli kusudi uone urembo wake na mvuto wake. Ndio sio? Ndio sio? Je, ni mwili ni roho inainuka pale? Sawa. Kama ni mwanaume anataka kuonyesha utanashati, akuonyeshe design ya nywele zake, akuonyeshe design ya ndevu zake, akuonyeshe design ya kile chochote kile chake. Hiyo ni mwili. Wana sauti za kulemba. Lugha sehemu nyingine ukisoma kwenye King James kimsingi kuchunguza vizuri anaziita ni sauti za kitandani. Au lugha nyingine kabisa tusifiche zinaitwa sauti za kimahaba. Ndivyo. Utamue Yesu. Maneno ya ajabu ajabu kabisa na kuhakikishieni. Na watu ndio wanayopenda. Sasa wakati mwingine ni kwa sababu hatujui. Huvaa mavazi yao hayana tofauti na wacheza show. Show ni kuonyesha. Ni kushow ni kuonyesha neno hilo. Watu wa maonyesho. Hutoa sauti za mahaba. Hulenga au huimba kuhusu mambo ya mwili, ya mafanikio, jinsi Mungu atakavyomuinua, jinsi ambavyo mwingine anakuambia sitaangamizwa, sijui siangamizwi, sijui sifanye. Na kuna mtu mmoja hapa anaupenda. Siangamizwi, sijui. Unaweza kuangamizwa kama hufuati utaratibu wa Mungu vile vile. Kule kujiimbia kwamba sifanywi hivi haimtishii shetani hata siku moja. Hata siku moja. Ila kusema sema kwamba sitakufa sitakufa haiwazuii. Unajua anayelinda nasi na dhidi ya mauti ni nani? Ni kumtii Mungu. Ni kumheshimu. Ni kunenenda katika roho tukifisha matendo ya mwili. Huwezi ndani ya zile nyimbo kukuta kemeo la dhambi? No. Huwezi kukuta maneno ya mistari ya Biblia labda mistari miwili, mitatu, mitano na kadhalika. Huwezi kukuta. Utakuta tu ni maneno yake mwenyewe na maneno ya mtaani mtaani yaliyozoeleka. Akienda akakuta kuna neno la kimtaa mtaani linalopendwa analiingiza kwenye wimbo wake ili kusudi akubalike. Huwezi hulenga wao kujulikana. Na walio wengi hao wenye miziki inaitwa miziki ya gospel huwa ni waimbaji wa mtu mmoja mmoja, unakuta ni kama ana bendi yake au ana kundi lake peke yake, ili kusudi tu anawaambia mimi lengo langu niweze kujulikana Afrika nzima, Afrika Mashariki na nini. Ni lengo ni kujiinua mwenyewe. Ni lengo ni kujiinua mwenyewe. Hem, jaribu kufikiria bila kuwataja tu waimbaji wa hizi nyimbo zinaitwa gospel. Hem, niambie kitu chochote cha kimungu, cha kibiblia ulichowahi kukisikia kutoka kwa wanakiimba chenye kujenga mtu, chenye kukuonya na kukurudisha katika utaratibu. Hutakikuta hata siku moja. Sasa tuangalie hizi nyimbo za gospel. Tuko tunaangalia upana wa hoja kwa ujumla wake. Lakini twende moja kwa moja sasa twende katika hizo nyimbo zenyewe. Hoja ya kwanza inasema, tunaona hoja tatu. Nyimbo za gospel hulenga kuburudisha mwili. Yaani ni kujaribu kutimiza vionjo vya mwili.
Ujisikie midundo, ucheke, ufurahie, uone kwa macho yako, utamani, uone ile uchezaji na viungo vinavyokuwa katika kucheza cheza. Twende katika turudi kwenye kitabu cha Amos tulipokuwa pale. Twende, tulikuwa kwenye Amos 5, twende Amosi 6. Amosi 6. Anasema hivi. Kitabu cha Amos mlango wa 6 mstari wa 5 anasema hivi. Ninyi, Amos 6:5 anasema, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi. Yaani mnapoimba mnakuwa mnaimba kama nyimbo za Mungu, kama za Daudi. Lakini anasema mnaimba nyimbo za upuuzi. Okay, nani anahisi kwamba nyimbo za upuuzi ziliisha wakati wa kina Amos? Sasa hivi hazipo tena. Zipo. Nani anahisi kwamba zamani zilikuwa nyingi sasa zimepungua? Ni kinyume, sasa hizi zimeongezeka. Kwa hiyo Mungu haweki neno kwenye Biblia ili likae tu, ni ili kusudi lihubiriwe, lieleweke, tuweze kuliishi, iweze kuturudisha katika mstari. Twende katika kitabu cha Mhubiri mlango. Kwa hiyo kama ulikuwa Amos utavuka yale, utaenda kushoto zaidi, utavuka wale manabii wakubwa kina Ezekiel, kina Amos, Hosea, Daniel, Ezekiel, Yeremia, Isaya. Unakuja na vitabu vingine, unaingia kwenye Mhubiri hapo. Mhubiri mlango ule wa 7. Tusome mstari wa 2 mpaka wa 3. Sikiliza maneno ya ajabu. Na unaweza kukuta maneno hujawahi kuyasikia. Kama hujawahi kuyasikia, shukuru Mungu kwamba Mungu nakushukuru leo umenisikizisha maneno. Nilikuwa sijawahi kuyasikia. Au niliyasikia hayakuingia moyoni. Ukisikia maneno kwenye Biblia, ukakuta labda yamepingana na ulichokuwa unakijua, mshukuru Mungu kwamba Mungu leo umenijulisha hiki nilikuwa sikijui. Biblia inasema katika Mhubiri mlango wa 7 kuanzia mstari wa 2, Biblia inasema hivi: heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Karamu ni sherehe sherehe. Ni ushereheshaji. Ni zile nyimbo. Karamu nyingi hukolezwa na uimbaji. Na ni kuimba nyimbo za gospel. Sasa hivi ndo zinazoongoza karamu karibu zote. Heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyo wake, moyoni mwake. Huzuni ni faida kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Mungu anachotaka kusema ni kwamba ili kusudi mioyo yetu ipone, haitaponea kwenye mazingira ya sherehe sherehe na zile karamu. Inaweza ikaponea katika nyimbo hizi tunazoziimba ambazo hazina ushereheshaji mwingi. Ndicho Mungu alichosema. Anasema kushikisha kuwepo na huzuni ya moyo au hakuna ushereheshaji, ndipo moyo unapona. Ndio neno la Mungu linasema. Mtu haikuwa anaongelea uimbaji, lakini ukisema ukiongelea karamu kimsingi ni kama umeongelea uimbaji. Hakuna karamu isiyokuwa na uimbaji. Mshawahi kuiona? Hapana, lazima kuwepo na uimbaji. Lazima kuwe na ushereheshaji. Kwa hiyo zile nyimbo zinazotupeleka tukaishi katika zile karamu, manake hazitatupa nafasi ya moyo kupona, hazitatupa nafasi hata ya kuhubiri neno la Mungu. Wewe ukatoka kwenye ile karamu kaja ukasoma Biblia, utapita juujuu. Na twende katika turudi, ili nitasoma kwenye King James. Turudi katika kitabu cha Warumi. Hiki kimepishana kabisa. Warumi mlango wa 13 mstari wa 14, Biblia inasema hivi. Warumi 13:14. Warumi mlango ule wa 13. Tusome mstari wa 14, Biblia inasema hivi kwenye King James. Warumi 13:14 Biblia inasema hivi. Yeah, anasema, but put ye on the Lord Jesus Christ and make not provision for the flesh to fulfill the lusts thereof. Anasema mvaeni Bwana Yesu Kristo na Sijui kaandikaje kwa Kiswahili niliposoma niona imetofautiana. Anasema na usiupe nafasi mwili. Anasema si msiutazame mwili, kuna neno kaweka pale, sio? Anasema usiupe mwili nafasi ya kutimiza tamaa. Kwa mfano ukienda kwenye sherehe labda ya harusi au nini, kukaenda miziki mitatu minne ikaenda, watu wakawa wanacheza. Na yule anaenda kucheza na yule asiyecheza hawako sawa. Yule anayecheza ameupa mwili nafasi. Na inategemea sherehe nyingine ziko sawa, ziwe za duniani, ziwe za imani, unakuta zinafanana. Lakini upana wa mstari huu ni kwamba tusiupe mwili nafasi ya kuweza kutimiza makusudi ya tamaa yake. Maana yake usiupe nafasi ya kuona vitu vibaya, ya kuona mara nyingi mwili unapata unahusiana na mazingira yake kwa kupitia kwa macho, kupitia masikio, kupitia katika viungo vya kawaida, of course inakula na mambo mengine. Sasa miziki mingi hii ya gospel inaupa mwili nafasi ya kujiinua na kutimiza tamaa zake. Tukasema ndio neno la Mungu linasema hivi. Si vibaya kusherehekea hata siku moja. Mtu ulize, ulishawahi kwenda kwenye harusi labda, of course nyimbo zinazoimba ndo hizo hizo. Kwenye harusi unakuta bibi harusi amevaa nguo ambayo sehemu yake ya juu yote ya mwili iko uchi uchi, nusu uchi, si ndio? Hiyo ni kuupa mwili nafasi. Je, kama angevaa akajifunika huko juu ingemfanya akaacha kuwa bibi harusi? Sasa kulingana na neno la Mungu tusiupe mwili nafasi. Okay, so hujawahi kujiuliza kwa nini harusi, sherehe za harusi inafanyika usiku? Kati usiku nini kuna uwezekano wa kufanyika vitu gani? Vitu vibaya. Kama ingekuwa ni jambo jema ambalo halina na sijatoka kwenye uimbaji, natoa tu mfano wa vitu vingine vinaenda na uimbaji. Kama ingekuwa ni jambo jema kwani singefanyika mchana basi? Na je, ni harusi pekee yake ambayo haipati nafasi ya mchana isipokuwa tu iwe usiku? Shughuli nyingine zote zinafanyika. Mlishawahi kuona watu wanafanya sherehe za wale wanaofanya si vipaimara si vitu gani, sio kama naziunga mkono. Si sherehe za kuzaliwa wanazifanyaga usiku kuanzia saa 2? Hapana. Kwa sababu kule kwenye zile harusi kuna vitu vingi vya kuinua mwili. Ndani ya ile miziki ya gospel uvaaji wake ni uvaaji wa kutamanisha. Na ni kwa makusudi. Urembo wake, upodozi wake. Wanaume waliovaa kishoga shoga ni ndio wanaoziimba zile nyimbo za gospel. Milegezo kama kawaida. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vinaleta, ndivyo Amos anavikemea, anasema sitaki hizi nyimbo za upuuzi. Sitaki kusikia muziki wenu huu. Hebu tuende katika kitabu cha tuangalie hoja nyingine. Tumeona vitu vya kutamanisha kwa kuinua mwili na lakini twende kwenye hoja nyingine. Twende katika kitabu, tulikuwa kwenye Mhubiri, rudi kushoto kidogo kwa Mhubiri. Tuende kwenye kitabu cha Mithali. Mithali mlango ule wa 6, tusome 16. Mithali 6 tusome 16 na 17. Mithali mlango wa 6 tusome mstari ule wa 16 na 17. Anasema hivi. Mithali 16 17 anasema kuna vitu sita vinavyomchukiza Bwana au anavyovichukia Bwana. Na viko saba vilivyochukizwa kwake. Macho ya kiburi, ulimi wa uongo. Mimi nilikuwa nataka kusisitiza kwenye macho ya kiburi. Wale waimba ile gospel. Leo naongelea hawa, siongelea vitu vingine. Hii ina apply kwa hawa wachungaji. Unamkutana na mchungaji, sio kwamba anabweka kama hivi tunavyobweka, hapana. Unamuona anachokisema, anakisema kwa kiburi kikubwa. Nani alishawahi kuona mtu anajiita mzee wa upako anavyoongea na kiburi chake? Anakuambia ninazo nyumba saba hapa mjini. Na hili jina langu nimelijenga kwa bilioni 3. Alafu mpuzi anakuja sijui maneno kama hayo. Ni kiburi hicho. Waimbaji wa nyimbo sasa hawa ni wote, lakini of course nina Wa duniani sina jukumu lao, sina shida nao. Wana macho ya kiburi. Ana macho ya kujiinua. Biblia inasema hakuna kitu kinachomuudhi mtu anapokuwa na macho ya kiburi. Hivi kwa wale tulio zile picha tulikuwa naonyesha, nilizokuwa naonyesha wale waliopiga zile picha walikuwa na macho ya kumtii Mungu au alikuwa ni macho ya kiburi? Macho ya kiburi yale. Na inamuudhi Mungu. Sasa huwezi ukamchukulia ukaweka vimaneno viwili ulivyookota kwenye Zaburi 23 ukamwambia Mungu na kiburi chako na maonjo yako ya mwili alafu ukamdanganya Mungu. Mungu anaona mpaka ndani ya moyo. Ukamwambia niko na kuimbia, hapana. Ukaita hata ukiweka neno zuri, neno gospel maana ni habari njema, ndiyo injili. Kulibatiza kwamba hii ni gospel haifanyi iwe gospel. Haifanyi. Haifanyi. Zile albamu wanazoziuza. Hivi nani angetegemea kwamba nyimbo za Mungu? Unadhani Daudi aliimba Zaburi zile 150 karibu nyingi ni za Daudi. Unadhani alikuwa anaziuza kwa kama album? Anatengeneza biashara? Hapana. Kwa hiyo hata ukiangalia uendeshaji wao wa mambo yao, labda siku sio anazindua nini. Lengo ni kufanya biashara. Hukuti kama neno sio la Mungu, kama mienendo sio ya kimungu, na kama album ni kwa ajili ya biashara, gospel iko wapi? Haipo. Haipo. Hem, tuende katika kitabu cha Isaya mlango ule wa 3. Kwa hiyo unaweza kusema tumeona hoja gani? Tumeona hoja kwenye Mithali 6 kwamba mbali na kuinua macho, kuinua mwili katika tamaa zake, urembo, uvaaji na nini, vile vile macho yale ya kiburi ambayo macho kimsingi ni kioo cha moyo. Ndio sababu mtu mkosefu hamwezi mkaangalia na macho pamoja. Atayaficha kwa sababu macho yanampeleka moja kwa moja moyoni. Kwa hiyo kile kiburi sio kiburi cha macho, ile ni taswira tu, lakini moyo ndio unakuwa na kiburi. Mwingine anakuambia akiitwa siji kwenda kuimba sehemu, kitu ambacho hata angekuwa anakuja, hata angekuja akalipa na hela nisingempokea. Lakini akitafutwa na hao makanisa ya injili zake vinaendana, anasema kunileta hapa ni milioni 5. Anataja bei yake. Nani anahisi kwamba Yesu alipokuwa anaenda kuhubiri sehemu alikuwa anatoa kiwango alafu akikitimiza ndo anaelekea pale? Hapana. Alikuwa anaenda mpaka wanamkataa lakini ameshafika. Anasema endeni katika zile nyumba, akiwepo mwana wa maana akiwapokea ingieni mmo, mle vya mle, wasipowapokea kunguteni miguu nendeni, nenda sehemu nyingine. Sicho anachofanya kwenye hizo gospel. Ili somo ni pacha wa lile somo jingine la injili za kijamii, social gospel. Ni pacha wake. By the way, kuna vitu viwili vikubwa vinavyohudumia kanisa. Neno la Mungu na uimbaji wake. Hivi vitu vingine ni nyongeza. Hivi vitu viwili ndivyo vinavyobeba huduma. Itaingia maombi, itaingia vitu, lakini neno la Mungu kama ndio kama kiongozi mkuu ambaye atatufundisha namna ya kuhubiri injili, lakini baadaye sasa uimbaji ni kama kipengele kinachojitegemea ambacho nacho kazi yake ni kuinjilisha vile. Neno la Mungu vile vile. Tuko tunaangalia, twende katika kitabu cha Isaya, tulikuwa kwenye Mithali, rudi kulia sasa, utaipita hiyo Mhubiri, utaipita wimbo ulio bora. Tutaingia kwenye Isaya, Isaya mlango ule wa 10, no wa 3 samani. Isaya 3, sikiliza anachosema. Mstari ule wa 16. Anasema Isaya 3:16. Hem, niambie ni huu mstari naenda kuusoma. Mniambie kwamba wale tuanzie hapa, naongelea upande wa kikeni. Maana mabinti binti wale wanaoimba. Niambie kwamba huu mstari hauwahusu waimba gospel. Niambie kwamba hauwahusu hawa. Nitawaleta wale, umeona picha zao. Hem, jaribu kurejelea zile picha nilizoonyesha. Uniambie kwamba je, na hiyo ilikuwa ni sample tu, ilikuwa ni kama sehemu tu yao. Mstari wa 16 anasema Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na kuenenda na shingo zilizonyooshwa na macho ya kutamani.
Akasema atawapa adhabu, atawaletea mapele ya utosini na nini na nini. Je, hawa watu wanaoimba gospel, huu mstari hauwahusu? Unawahusu? Unawahusu? Ndiyo sio? Ah, jamani hem tukubaliane tuhubiri pamoja. Ndiyo sio? Je, ni watu wenye kujishusha mbele za Mungu wao? Hapana. Hapana. Hata siku moja. Kwa hiyo unaona kwamba kuna huko ndo kumchukiza Mungu. Ndio tunasema somo la yenyewe inasema mziki wa gospel ni machukizo kwa Bwana. Tutarudi ukisoma katika kitabu cha Petro kwa ajili ya muda, lakini twende pale, twende katika Petro. Hatuna maandiko tumesogea vya kutosha. Twende katika Petro wa pili. Lazima tujifunze kuichakata Biblia yetu. Petro wa pili tusome mstari ule, tuanze na twende mlango wa pili. Petro wa pili mlango wa pili, tutasoma, nitaenda haraka kidogo, tutasoma mstari ule wa 14. Biblia inasema hivi. Alikuwa anaongelea jamii ya manabii wa uongo, lakini huwezi ukawatenga na waimbaji hao, yani ni lile kundi la wahudumu wa mambo ya Mungu kwa wenye nia na yani wa sababu zao binafsi na nia zao za kibinafsi. Anasema mstari wa 14, anasema hivi: wenye macho yajaayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuhadaa roho zisizo imara. Macho yajaayo uzinzi. Unaweza kuniambia wale machampion wa muziki ya gospel, ukisema kwamba wana macho yaliyojaa uzinzi utakuwa umewakosea adabu? Utakuwa hujawakosea kabisa. Na Mungu hawasemi vizuri basi. Na ndio tumetoka kuiona kwenye Isaya 3:16 pale. Tumetoka kuona kwamba malengo ya muziki wa gospel na uendeshaji wake una kiburi, una tamaa, una kila kitu. Tuende sasa katika hoja ya pili, nayo ni hoja nzito vile vile. Inayosema Mungu hukataa matendo ya kidini yanayokanyaga neno lake. Hilo ni hoja kubwa. Hii sio kwa ajili tu ya gospel peke yake. Ni mambo yote. Matendo yoyote ya kidini, ya kiimani, ya kimungu, ya kikanisani, yoyote yanayokanyaga maelekezo ya Mungu, yanayokanyaga neno la Mungu, Mungu anayazira, anayachukia. Sio nyimbo tu peke yake. Chochote kile ni cha, hata kama ni cha kidini, hata ingekuwa ni sadaka kwa mfano ya kidini. Lakini ikikanyaga makusudi na neno la Mungu, Mungu anazira sana, anachukia kuliko kitu cha nje ya dini ambacho kiko nje ya dini. Ni kanuni ya Mungu. Unaweza kusema ipata wapi? Twende sehemu nyingi. Turudi katika Isaya, tutatoka kwenye Isaya, turudi kwenye Amos, tutoka kwenye Amos, tuenda kwenye Ezekiel, tutakuwa tunaelekea kumaliza hicho kipengele. Hii ni hoja kubwa jamani, tuijue. Popote pale kama kuna matendo leo hii ukienda kwenye makanisa mbalimbali. Kwa mfano unaenda katika kanisa linaitwa kanisa la Wakatoliki, unakuta kuna masanamu mbalimbali ya Yesu, ya Maria, ya nini. Mungu anasema msifanye sanamu ya kitu chochote, kiwe ni cha mbinguni, kwa sababu mbinguni ni makazi ya Mungu. Yaani maana yake usifanye sanamu la Mungu. Kiwe cha duniani, wanadamu, wanyama, ndege na cha kwenye maji na chini ya ardhi, chochote kile msijifanyie hiyo sanamu na msikisujudie. Je, hawakisujudii? Hata kama itakuwa iko katika kanisa kubwa zuri kiasi gani, umevunja kanuni ya Mungu tena vibaya. Kwa sababu Mungu anazira, tutaona anachukizwa na matendo yoyote ya kiimani, ya kiibada, ya kidini yanayokanyaga neno lake, yanayopingana na neno lake. Na anayazira sana. Twende katika Isaya 1:11 anasema hivi. Isaya 1:11 Biblia inasema hivi. Kitabu cha Isaya mlango wa kwanza. Jamani, Jumatatu tuna uhuru wa kufanya chochote bila hata masaa yote karibu 24 unaweza kufanya vitu vyako. Jumanne vile vile. Jumatano vile vile. Hata Alhamisi tunakutana masaa machache. Na Ijumaa yani ni siku zetu tu. Na Jumamosi vile vile ni siku zetu. Lakini tukiwa na siku ya Jumapili moja ya kukaa na kujifunza maneno ya Mungu, nadhani itakuwa sio jambo. Tutakuwa hatujaumizwa sana na huyu Mungu. Siku moja tu katika hizo zote ukakaa ukajifunza. Leo hii kuna watu wanaingia makanisani saa 12 ameshatoka, saa 12 na nusu, saa 1 kasoro ametoka. Yaani huyu Mungu Si muhimu kiasi gani? Hata lisali Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema, jamani Petro, je, mmeshindwa kukesha na mimi ngali sali moja tu? Yaani saa moja tu ya kunipa mkanihudumia, mkakesha pamoja na mimi. Mungu anataka tuwe na masaa mengi. Hasa siku ya ibada kama ya leo. Na unaitenga kabisa, unaitafutia nani, unaitengenezea na mazingira ya kukutosha kuweza kukaa na kujifunza maneno ya Mungu. Kwa sababu kesho na kesho utakuwa unashughulika na vitu vingine vingine vyote vile. Mungu atakuwa sio sana. Ne? Isaya 1:11 Biblia. Hem, tuangalie mambo ambayo Mungu anamchukiza japo ni ya kidini lakini anakanyaga neno lake. Isaya 1:11 Biblia inasema hivi. Isaya 1:11 anasema, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Hawa watu wanamtolea Mungu sadaka. Na ni nyingi kabisa. Lakini Mungu anazikemea, anasema huu wingi una faida gani? Yaani mnaponiletea sadaka wakati mmetoka kuvunja maelekezo yangu, sasa kuna faida ipi? Hebu niambie sadaka zinazotokea kwa makanisa yote kuzunguka nyuzi 360 mbele na nyuma yangu. Sadaka zinakuwa zinampendeza Mungu? Pana, ni kwa ajili ya viburi vyao. Mungu anasema je, huu wingi wa sadaka mnazoniletea una faida ipi? Si mnapoteza muda wenu? Hem tusome ule mstari wa 11. Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara na kondoo na ume, mafuta wanyama walionona nami sifurahii damu ya ng'ombe wala wana kondoo wala mbuzi. Anasema hivyo vitu yani sina furaha navyo. Ninachokitafuta hamjanipatia. Ni ucha Mungu, ni kusikia neno langu, ni kufanya, ni kuokoa watu, kuwapelekea nchi. Kwa hiyo tunaona kwamba ni tabia ya Mungu sio kwa nyimbo tu peke yake. Lakini huduma yote nyimbo zinaitwa wanamwimbia Mungu. Lakini kicho chote kikiwa ni cha kiibada, cha kiimani, cha kimungu kwa majina ya kibinadamu, kikisha kuwa hakiendani na maelekezo ya neno la Mungu, kikaefanania dunia, Mungu anasema nakizira, nakichukia. Isaya tulikuwa kwenye moja, twende karibu na mwisho wa Isaya, mlango wa 58 mwishoni mwa Isaya pale kuna tungeweza Isaya tungeweza kupitia vitu vingi sana ambavyo, lakini hatutasoma Biblia yote siku moja. Twende tu sehemu chache chache. Isaya 58 tusome ule mstari wa 4 mpaka wa 8. Sikiliza huo mstari wa ajabu. Anasema hivi, Isaya 4:8 anasema hivi. 4 mpaka 8 anasema hivi. Isaya 58 4-8. Tazama ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni funga niliyoichagua mimi? Mungu anasema mnafunga. Kuna watu leo watu wengi wanafunga. Kuna imani nyingine wana mwezi mzima kabisa maalum kwa ajili ya kufunga. Lakini anasema je, kufunga huku ndiko nako kutaka? Sasa tujiulize, unadhani Waisraeli wa miaka ile walikuwa waovu hawa binadamu wa leo hii katika ulimwengu huu uliovurugika, uliochafuka namna hii, ndio wanaompendeza Mungu katika kufunga kwao? No. Anasema mnapofunga, mtu anafunga akitoka pale anaenda kumdhulumu mtu aliyemwajiri. Ndicho alichokisema. Anafunga anaendelea kufanya vitu vyake vyote vile na uovu wote ule ambao umo kwenye na afu juu yake amefunga. Mungu anasema kabla hujaanza kufunga huko nje, anza kwanza kasafishe ndani. Sasa unaweza kusema ili somo linahusikaje na gospel? Linahusika na gospel kama mfano kwamba sio kwa gospel tu peke yake. Vitu vyote vile ambavyo vinafanyika kwenye imani, kwenye madini, kwenye makanisa, ambavyo vimepingana Mungu huwa anavishutumu. Na ndio sababu akasema sitaki hizi nyimbo. Akasema sitaki upuuzi na hivi nanda sitaki. Leo hii mtu kabla watu hawajaanza kuanzisha kanisa popote pale atapitisha mchango kwa watu wote hata wasiohusika na ni kwa bugudhi. Hata wasio watu wa dini. Tunataka kuanzisha sijui nini, tunataka vyombo, tunataka kinanda nini. Je, kazi ya kwanza ni kuimba? Sicho Mungu anachosema. Okay. Mungu ni mwenye rehema, lakini haimzuii Mungu kuchukua hatua zake. Watu wanaweza akaamua wasifuate maelekezo yake, akasema, lakini ana wakati wa kuyalipa hayo.
Kwa mwanadamu unaweza ukaona mbona halijanipata baya mwaka huu, mbona tunaenda vizuri, mbona mvua zinanyesha, mbona maisha yanaenda vizuri, mbona, lakini kuna nyakati zinakuja za hukumu. Zipo. Na nyingine zinakuja kwa mtu mmoja mmoja. Lakini kuna hukumu ya ulimwengu iko njiani inakuja. Tushawahi kusema juu ya uso wa dunia kumetapakaa silaha hatari za maangamizi zenye uwezo wa kulipua hata robo na nusu ya dunia. Kuna nyuklia za hatari zina uwezo wa kuua mpaka mimea, mpaka bakteria wakafa. Zipo lakini zimetulia tu. Na watu hatufikirii. Unaweza kusema sasa inaingiaje? Inaingia kwamba jinsi dunia inavyoenda kurundika uovu wake na kuto kumsikiliza Mungu. Mungu anasema nimechoka kuvumilia. Lakini Mungu ni mvumilivu. Mungu kama asingekuvumilia wewe na mimi tungekuwa pabaya sana. Lakini imetupasa basi tusiuzo na ili somo ulifundisha nafikiri Jumapili iliyopita kama sikosei kwenye Petro wa pili mlango wa 3. Anasema tusihesabu kule kusubiri na kuvumilia kwa Mungu kana kwamba ni kitu cha bure, yani mtende pale tukumbushe ulihubiri hiyo habari, turudi pale kwenye Petro wa pili mlango wa mwisho wa Petro wa pili mstari wa 3 anasema hivi. Anasema Petro wa pili 3 anasema nimeshaupata
Petro wa pili nimeshaupata
wa pili 3 anasema mstari wa ngapi?
mstari wa 3.
Mstari wa 3 anasema hivi: mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho kutakuja kwenye kudhihaki. Hiyo sawa, nitaka pale anaposema tusihesabu ile subira ya Mungu kama hebu niangazie hapo wakati naendelea. Tusihesabu subira ya Mungu na kusubiri kwa Mungu kana kwamba labda ni kitu ambacho hakina, yani ni cha bure tu na kukanyaga. Hapana. Subira ya Mungu inatakiwa tuitumie kama kutubu na kugeuka. Sio tu kusema Mungu ataendelea tu mpaka mwisho, hapana. Anasema okay. Hebu angalie tu yuko kwenye huo mlango hapo, nilikuwa sikuiandaa lakini ni msali hapo katikati. Anachosema kwamba tusidhani kwamba subira ya Mungu, kwa sababu tunajua Mungu ana subira. Tunaweza kumtenda Mungu kitu kibaya leo na kesho na kesho kutwa, bado asichukulie hatua. Lakini tusifikiri kwamba ndio kusema kwamba hata kaa achukue hatua. Anasema Mungu ni mpole, Mungu hachukui. Hapana. Mungu, Biblia inasema huwa anafika kipindi anasema nimechoka kuvumilia. Ukiupata huo mstari utanirejeza pale. Ni Petro wa pili mlango wa 3 pale. Lakini wakati tunatafuta huo, twende sehemu nyingine. Twende turudi katika Amos. Twende katika Ezekiel. Ezekiel 33 tusome 31. Ezekiel 33. Ezekiel, kitabu cha Ezekiel mlango wa 33 mstari wa 31 anasema hivi. Ezekiel 33:31 anasema hivi. Anasema nao huja kwako kama watu wajavyo, nao hukaa mbele yako kama watu wangu, nao husikia maneno yako wasiyatende, maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao. Hii huu mstari unaweza kuhusika na magospel. Nao huja kuimba kwangu kama watu wanao, kama Daudi alivyokuwa ananiimbia. Lakini lengo lao ni kuuza album. Lakini sikuwa naenda tu moja kwa moja kwenye gospel. Naongelea kwa ujumla wote. Mungu anasema katika mstari hapendezwi na inamchukiza tuseme Kwenda tu kanisani, tulikuwa tunaona Mungu ametoka kukemea utoaji wa sadaka. Anasema hata kama mnatolea kwa jina langu lakini sadaka siyazipenda. Akataa funga lao, kufunga kwao, hajapendezwa na kufunga. Lakini vile vile hapendezwi na makusanyiko ya dini ya mtu tu, watu wanaenda, wanafika pale wanamwimbia Mungu, wanaruka ruka kwa vile tu wameenda. Hiyo nayo anaona anasema haitoshi. Wanakuja na kuna makanisa mengine kuna watu wanyenyekevu kweli wanakuja, ukiwaangalia unakuta ni kama wanamtafuta Mungu kweli kweli. Wacha Mungu wanaongea vizuri, mikono iko mbele kila masaa 24. Lakini ni mashoga watupu. Kwa mfano. Na hiyo ni dhambi mojawapo, lakini ni wanaabudu sanamu. Hataki kusikia neno la Mungu. Kwake Biblia ni ndogo kuliko maelekezo ya mwanadamu. Lakini kwa habari za jina, kwa habari za ukubwa wa majengo, kwa habari za maneno mengi ni mazuri, anaonekana ni mtu wa Mungu. Mungu hivyo vyote vinamchukiza. Hapa unaona Mungu anaongea kwa kinywa cha Nabii Ezekiel, anasema hawa watu hawana shida, wanakuja kanisani, wanakuja kama watu wangu wajavyo, wanakaa vizuri, lakini mioyo yao haiko tayari kutenda yale ambayo nimewaambia. Haimpendezi Mungu. Hilo ni tendo la kidini lakini ambalo linakanyaga makusudi na mapenzi ya Mungu. Tuko kwenye Ezekiel, tusonge mbele, tutakuwa hatuko mbali sana. Yeah. Ezekiel twende mbele, tutasoma turudi pale kwenye nani? Kwenye Amos. Amos vile vile, Amos 5 tuko tunaangalia kipengele ambacho kinasema hivi. Somo kubwa kabisa tumesema uovu wa muziki wa gospel. Machukizo ya muziki wa gospel. Lakini tuko tunaangalia kipengele ndani ya hilo somo kinachosema kwamba matendo ya kidini, matendo ya kiimani yanapopingana na yanapolisigina neno la Mungu, inamchukiza Mungu na inamkasirisha. Tusome Amos, ile Amos tulikuwa tumeanza nayo, turudi pale. Tuanzie wakati ule tusoma mstari wa 23 kuhusu nyimbo. Twende kuanzia mstari wa 21, anasema hivi. Sikiliza mstari mkali sana, anasema hivi. Mimi, huyo ni Mungu anasema, mimi nazichukia sikukuu zenu. Yaani kuna watu wanakuambia wanataka kuwa na sherehe ya Pasaka, ya Krismasi, sherehe sijui ya kumsimika sijui mkuu wa nini, vitu gani. Ni sherehe za kimungu zile. Lakini anasema mimi nazichukia sikukuu zenu nazidharau. Sasa wewe fanya kitu afu Mungu akidharau. Uniambie kama umefaidika nini? Anasema nazidharau. Nami sitapendezwa kwa makutano yenu ya dini. Mstari wa 22 anasema, naamu, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Ndipo anaendelea anasema niondolee na nyimbo zenu. Kwa hiyo unaona kwamba anakataa injili zao, anakataa matoleo yalimo kwenye, anakataa na uimbaji vile vile. Unaweza kusema anakataaje? Tunatumia logic kidogo. Tutumie logic. Emo angalia zao la makanisa. Angalia mienendo ya Wakristo tena wa makanisa hayo. Zao lake. Nidhamu yao. Ucha Mungu wao, utakatifu wao, uvaaji wao, kinywa chao, ndoa zao, watoto wao. Uniambie kwamba ni zao lililotoka kwenye kazi ya Mungu kweli. Ya watu wenye mcha Mungu waliookolewa na Mungu. Ndivyo ndilo zao zuri linatoka pale? Hapana. Basi unaona kwamba maana ndio kemeo la Amos. Ndio kemeo la Amos. Somo limekuwa la moto sana. Amina. Lisiwe la moto sana. So wakati mwingine labda alikuhusu wewe moja kwa moja, lakini linatuhusu, ndio watu wanaotuzunguka. Kesho na kesho tutajikuta tumeingia humo na sisi tusipokuwa makini. Anasema katika tena kwenye Agano Jipya natoka tumelisogeza. Twende kwenye Mathayo sehemu mbili tofauti. Mathayo mlango wa 15 mstari wa 3 mpaka wa 6. Twende pale Mathayo 15 3 mpaka 6 anasema hivi Mathayo 15 mlango wa mstari wa 3 mpaka 6 anasema akajibu akawaambia Mbona ninyi nanyi huihalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema muheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Bali ninyi husema atakayemwambia babaye au mamaye chochote kilicho kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wakifu, basi asimheshimu baba yake na mama yake. Mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Sisi kama tunapata hoja. Yesu alikuwa walimshutumu sema mbona unakula bila kunawa mikono? Sema kunawa mikono halikuwa agizo langu. Sasa ngoja niwaambie wa kushutumiwa ni ninyi. Mbona mnalitangua neno la Mungu kwa mapokeo yenu? Mungu alisema, niende kwenye maana ya leo. Mungu alisema usijiwekee sanamu. Wewe unajiwekea sanamu. Je, hujalitangua neno la Mungu? Sasa mfano aliyosema maana hiyo ni wa leo tunaoishi leo. Lakini aliyosema hapa anasema neno la Mungu linasema umheshimu baba yako kwa vitu vyako na mama yako. Hasa wameshakuwa watu wazima. Uwatunze, uwalishe, wasaidie. Lakini mmejiwekea sheria yenu ya sadaka. Na ndivyo hivyo kwenye makanisa, nenda kwenye makanisa. Kama mtu akichukua sadaka akasema hii sadaka naipeleka kanisani, basi hana jukumu la kwenda kuwasaidia kwa sababu tayari ameshaitoa sadaka kanisani. Anasema kwa jinsi hiyo mkalitangua sheria ya Mungu la kusema kwamba waheshimu wazazi wako kwa kujitengenezea sheria nyingine. Anasema enyi wanafiki. Mungu alisema nataka watu wawe wacha Mungu watakatifu, wasiwe na shingo na tamaa na nini. Ninyi mnavivaa mnaenda kuniimbia. Ndio maana yake. Mnavitenda mnaenda kuniimbia, mnasema yani ni kama hivi ambavyo wanavunja amri ya Mungu kwenye kuwaheshimu wazazi wake kwa lengo la kwenda kufanya tendo la sadaka la kimungu nalo. Anasema hicho sikitaki. Hawa watu wanafanya ukahaba na uchafu kwa lengo la kumpendeza Mungu kwenye gospel. Ndio kanuni ambayo Mungu anasema inavunjwa. Tumeenda ndani sana. Mbona ukweli? Tuende kwenye Mathayo 21. Tunakaribia kumaliza. Tuende kwenye Mathayo 21. Tuko kwenye Mathayo 20:15 pale. Mathayo 21 Biblia inasema hivi. Mathayo 21 kuna hoja ngumu kidogo lakini inaeleweka. Inasema mstari ule wa 28 anasema hivi. Lakini maonaje mtu mmoja alikuwa na wana wawili, akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu leo naenda akafanye kazi katika shamba langu la mizabibu. Akajibu akasema naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, katika wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Mimi anachotaka kusema ni kwamba kuna yule mtu wa kwanza, yule mwanae wa kwanza aliyeonyesha utayari kwa nje, lakini moyoni alikuwa amepinga na hakwenda. Huyu hana tofauti na yule mtu anayekwenda kuimba nyimbo. Mungu anatuambia tuwe wacha Mungu tu wanasema ndio. Anaenda anaweka nyimbo zinazovunja, zinazopingana na makusudi ya huyu baba yake kwa maana nyingine. Ni ngumu kupata uhusiano ulipo, lakini Mungu hapendezwi na mtu ambaye hatimizi mapenzi yake hata kama anasema niko nayafanya. Huyo wa kwanza alisema nayafanya, hakuyafanya. Tunaweza tukatafuta maana yake zaidi lakini tuishie hapo. Tufunge kwa kipengele kidogo cha mwisho, kifupi tu. Nyimbo sahihi za kibiblia sasa. Je, tunatakiwa tu. Je, Mungu anataka tuimbe? Hapana, Mungu anataka tuimbe. Tumuimbieje sasa? Hem, tuende maelekezo ya Biblia yanataka tuimbeje? Tuende katika kitabu cha Efeso. Kwa Efeso 5:18. Mungu anatakaje tuimbe? Tuone je, hizi nyimbo zinazoimbwa kwenye Efeso 5:18 ndizo nyimbo za gospel, ndivyo zinavyoimbwa? Tukiona sivyo tutajua ni tatizo. Waefeso 5:18 Biblia inasema hivi. Waefeso 5:18 Biblia inasema hivi. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni.
Hizi nyimbo za aina tatu, Zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, ndiyo gospel inayoimba mojawapo katika hivyo vitatu? Pana, ni nyimbo za mwilini. Zaburi hazimo. Nyimbo zenye zilizotungwa kwenye doctrine ya neno la Mungu hazimo. Ni wanaimba nini? Mungu atanionekania. Yaani anaimba tamaa ya moyo wake. Anaimba Mungu atawaseta si maadui zangu. Maadui kwanza Biblia inasema waombeeni maadui zenu. Biblia inatuambia muombee adui zako. Wewe kazi yako ni kukumbuka tu kwamba Mungu atamseta adui yako. Je, Mungu hata waseta maadui? Mungu ataseta maadui, lakini maadui Mungu ambao atawaseta kwa ajili yetu sisi, atakao waondoa na kuwalipa, sio maadui zetu, ni maadui za Mungu. Kwa sababu Mungu ndio msafi. Na kuhakikishia adui zangu mimi kwa jinsi ya mwilini, kwa mienendo yangu, kwa huruka zangu na adui wako wewe, sawa? Ukitafuta mizani kwamba ni nani kamkosea mwingine, labda ni 50 kwa 50. Labda sisi tumewakosea zaidi. Sasa wewe umetoka kumkosea Mungu, mtu, yule mtu akawa adui zako, alafu Mungu atakwenda tu amtese kwa vile wewe umemkosea alafu ukawa maadui. Lakini akitokea adui akanichukia kwa sababu nahubiri neno la Mungu, huyo Mungu atamseta. Kwa sababu atakuwa sio adui zangu, atakuwa ni adui wa Mungu. Kwa hiyo tuna maadui aina mbili. Kuna maadui zetu kwa huruka zetu, hao Mungu anataka tuwaombee. Na nakuomba wewe, ukiona kuna mtu ambaye mnasigishana, hamtofautiani kwa sababu ya mambo ya Mungu, wala usiharakishe sana kuomba Mungu amtese. Wala usiharakishe sana kuomba Mungu akulipizie, hapana. Unaweza kuwa unaomba kinyume na mapenzi ya Mungu. Huo ndio ukweli kabisa. Kabisa. Huo ndio ukweli, sio mzuri lakini ndio ukweli halisi. Na akitokea hakimu mwenye haki akakaa pembeni, unaweza kukuta wale tunaoita maadui sisi ndio sisi tuliowakosea. Ila ukishaanza kufungua Biblia kama hivi tunavyozifungua hizi, utatengeneza 90% ya maadui ambao watakuwa na kuchukia wewe, lakini watakuwa kimsingi ni adui za Mungu. Hao sasa Mungu anashughulika nao. Amina. Kwa kweli. Kwa tunaona nyimbo tunazoimba ni za Zaburi, tenzi na maneno ya Mungu. Sio nyimbo za mwili. Hebu niambie, ukiona muziki wa gospel unachezwa labda meta 100 na ukiwa husikii sauti, ukaona walivyovaa, ukaona wanavyoserebuka vile, unaweza kuamini moja kwa moja kwamba wanamwimbia Mungu au wanaimba wimbo wa duniani wote ule? Utahisi ni wimbo wa duniani popote pale. Sasa nafikiri tutafika pale kusoma au huo mstari sijauandika, lakini kusoma katika tuende pale, huo mstari kwa sijauandika. Ngoja niseme bila kufungua pale. Tena katika Warumi 12:2 anasema msifatishe namna ya dunia hii. Yaani hakuna mazingira ya mtu anakuambia niko namwimbia Mungu lakini anafanana na ndombo la Kikongo. Haipo. Kule kufanana na kitu cha kidunia. Hakuna mazingira ya hawa waimbaji tulikuwa tunaona ukimwangalia nywele zake na alivyosuka suka nywele na nini, anakwambia niko namtumikia Mungu, akafanana na mtu wa dunia, na mtu anayetumikia dunia na shetani wake. Hata kama unaweka maneno ya Mungu, Mungu anasema hizo sadaka sitaki, hizo nyimbo sitaki, ni machukizo. Mungu ana kanuni zake. Biblia inasema katika Yohana 4:24. Tuko tunaangalia kipengele cha mwisho kinachosema nyimbo sahihi za kibiblia. Biblia inasema Yohana 4:24, Yesu alimwambia yule mwanamke kwenye kisima cha Yakobo, mwanamke Msamaria, akasema Mungu ni roho na wamwabuduo wanamwabudu katika mwili. Ndicho alichosema? Hapana, anasema wanamwabudu katika roho na kweli. Roho, anasema maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ya Mungu ndiyo roho yenyewe ya Mungu. Kwa hiyo tukitaka kumwabudu Mungu, tukitaka kuabudu kufanya ibada kama hivi, tuwe na maneno mengi ya Mungu. Na anaweza kusema kwamba hii ibada imepungukiwa maneno ya Mungu kwa hiyo haina roho. Ibada ina maneno ya Mungu mengi. Na mengine tumefanya kuyapunguza kwa sababu bado kidogo tuna udhaifu kwenye uwezo wetu. Na hali ya hewa pia haituvutii. Inabidi tuyapunguze kidogo. Lakini Mungu huduma yetu mbele za Mungu, iwe ni kuimba, iwe ni kuhubiri, iwe ni kuomba, iwe ni Hudumia watu na hata wewe niwaambieni hata kuwasaidia watu. Kuna watu wanawasaidia watu, unakuta na watu wengi anawasaidia wenye uhitaji, lakini sio kwa jinsi ya Mungu, ni kwa jinsi ya kiburi chake na kutafuta sifa zake. Ndiyo sio? Ndiyo. Kuna watu wengi wanatenda mambo mema mengi lakini kwa ajili ya faida yao. Lakini kwa nje wanasema yule mtu aisee ni mtu wa Mungu, anawasaidia wa maskini, anawasaidia kwa faida zake. Wapo wa hivyo wengi. Wengi sana. Hiyo nayo Mungu hapendi. Yale maneno ya Efeso 5:18 yanarudiwa kwenye Kolosai, sitafungua pale 3:16. Anasema tuna nyimbo zetu ziwe anasema neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu mkisemezana kwa nyimbo. Nyimbo lazima zitujaze neno la Mungu. Akitokea mtu akaimba ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyesafiri akaenda nchi ya mbali akafanya akaweka maneno akaweka sauti, huo ni wimbo wa Mungu kwa sababu umetoka kwenye neno la Mungu na unatufundisha. Lakini kusema si baba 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 sebelelelelelele lelelelelelele, hakuna neno la Mungu, anainua mwili. Mtu angalie. Muda umeenda. Kumbukumbu jamani, ngoja somo kama hili sitaka nilifundishe miaka ijayo ya karibuni. Kwa hiyo naomba nilimalize lote. Kumbukumbu la Torati 31 31:19. Amasomo kama hayo huwa hayajirudii mara nyingi. Nilipanga kulifundisha mwaka jana mpaka leo nilikuwa sijapata nafasi. Kumbukumbu la Torati 31:19 anasema hivi, sikiliza. 31:19 Kumbukumbu la Torati anasema hivi. 31:19 na 21 anasema hivi. Kumbukumbu la Torati 19 anasema basi sasa huyu ni Musa alikuwa anajiandaa kuondoka duniani na kukabidhi kijiti kwa Haruni na kuliacha taifa la wana wa Mungu likiwa halijafika nchi ya ahadi, lakini amewafundisha vitu vingi vya Mungu kabisa. Lakini katika kuondoka akaona ngoja niongeze niwaachie kitu kimoja kizito. Akasema hivi mstari wa 30 wa 19 anasema basi sasa jiandikieni wimbo huu. Ni Mungu alikuwa anamwambia Musa, wimbo huu uandike wimbo huu uwafundishe wana wa Israeli, kawatie vinywani mwao ili uwe ushahidi kwangu wimbo huu juu ya wana wa Israeli. Mungu anamwambia tengeneza wimbo Musa. Na wimbo huko kwenye sura ya 32 ni mrefu kweli, una mistari kama 50 hivi. 43. Anasema ni wimbo. Wimbo wa namna hiyo sio wa gospel, hawaimbi wimbo wa namna hiyo. Wimbo unatakiwa utufundishe na kutukumbusha na uwe ushuhuda. Ningeweza kwenda hata mstari wa 30 wa 21 pale. Anasema mstari wa 21 anasema tena itakuwa wakiisha kujiliwa na mambo maovu mengi na mashaka utashuhudia wimbo huu mbele yao. Anasema huu wimbo ndio utakao kuwa unawakumbusha na kuwashuhudia. Zile nyimbo za gospel hazina huo ujumbe, haupo hata kidogo. Sasa kwa ajili ya muda sitafungua, lakini nenda mwenyewe, nenda kasome ukitaka Zaburi ya 95 mstari wa kwanza, Zaburi ya 96 mstari wa kwanza, Zaburi ya 98 mstari wa kwanza kuendelea, ni kuanzia tu mwanzo. Zaburi ya 101, Zaburi ya 146 anasema nitamwimbia Mungu ningali hai. Zaburi ya 149 kumwimbia wimbo Mungu wimbo mpya. Imetupasa pia tusiwe tunaimba nyimbo zile zile muda wote. Lazima tuwe mwimbieni wimbo Mungu wimbo mpya. Na Zaburi ya 150 ndo Zaburi ya mwisho kabisa inayosema tumwimbie Mungu kwa ala zetu, kwa ngoma na matari na nyimbo. Mungu hajatuzuia kuweka hivyo vyote. Lakini tumeambiwa nini cha kuimba na kisisigine au kukanyaga au kupingana na maelekezo ya neno la Mungu kama ambavyo hizo gospel zinavyofanya. Pastor ishia hapa. Mungu abariki sana. Baba Mungu nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa huduma yako. Asante Roho Mtakatifu kwa kutukumbusha yote haya. Tunaomba maneno haya basi yakawe kumbukumbu na ushuhuda kwetu. Na wote wanaofuatilia kutokea mbali, Mungu tunakushukuru kwa yote. Tukusanye tena wakati mwingine na kutusamehe kila wakati. Bariki watu wako siku zote saba zilizoko mbele yao mpaka tutakapokutana tena na hata siku ya Alhamisi.
Uweze kutukusanya Mungu tena Baba, kutana na kuishi kwao, kutana na kulala na kuamka kwao, kutana na udhaifu wao pia wa afya na hata mioyo yao Mungu wa mbinguni watetee. Baba, usitutende sawa sawa na uovu wetu, bali utende sawa sawa na huruma na fadhili zako. Asante Kristo, ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunaomba tunakupokea. Amen.